Ambao watachelewa kujoin niweze kupata recorded. Yeah, na hisi tulikuwa tumesubiri kwa muda mrefu kidogo na hope siku ya leo imefika na kila mtu alikuwa amesubiri ili tuweze kuanza introduction yetu ya crypto na kuweza kujua kila kitu. So na hisi sasa ni muda mwafaka na muda wetu sasa tumeshafika. Kwa hiyo tutakuwa tuna darasa kama dakika kama 40 au dakika 30 tu, then tutaweza kumaliza. Kwa hiyo leo tutadili na upande wa introduction ili kila mtu aweze kuelewa hiki kitu ni nini, kwa mtu ambaye ni beginner aelewe kitu chochote, aweze kujua inafanyaje kazi, about usalama na kila kitu inakuwaje. Kwa hiyo leo tunaenda kuzungumzia hayo. Kwa bila kupoteza muda, nahisi nitaenda kuanza direct. Kwa ambao mmejoin, kuna usikivu ili tuweze kusikilizana. Kwa hiyo mwishoni, ikifika muda wa maswali, nitaruhusu tu kila mtu aweze kuwasha mic yake kama ana swali au changamoto yoyote. Kama una changamoto yoyote au swali, unaweza kaandika hapo kwenye group, watu wanaweza kukusaidia. Kuna watu wana changamoto maybe ya kusikia sauti jioni, naamini watu wengine wanaweza kukupa msaada wakati tunaendelea huko. So karibuni. Okay. Na mimi kila mtu natamani kujua, kuna wengine najua wana mwanga tayari, lakini kuna wengine hawana. So tutaanzia intro ya crypto yote kwa ujumla, lakini kwa hiyo tutaanzia introduction ili kwa wale ambao hawana idea yoyote kuelewa wote waweze kuelewa. Kwa hiyo tutaanza moja kwa moja. Nitarudisha nyuma kidogo ili tuweze kupata concept kamili kwa mifumo ambayo tulikuwa tunaitumia kipindi cha nyuma. Ndio naanza, kama kuna watu wana take notes au wanasikiliza, lakini nitaelezea kama story ili mtu aweze kupata concept kamili. Tukirudi miaka nyuma ya nyuma kidogo, tumejifunza zile mifumo zilizokuwa zinatumika zamani ambazo tunasema ni zile hatua za mabadiliko ya fedha au ya sarafu. Tumerudi tulisoma kipindi kile tupo shule za msingi, na hisi ndio tunafundishwa hicho kitu about zile tunaitwa barter trade na nini, ambao walikuwa wanatumia mababu zetu kubadilishana bidhaa kwa bidhaa ili mtu aweze kupata kitu. Kwa hiyo ilikuwa kipindi kile mtu aweze kununua kitu au aweze kumiliki kitu fulani, lazima akabadilishane na mtu. Kama ni mkulima anavuna maybe ni chakula, mahindi, nini, akihitaji nyama lazima aende kwa wafugaji wakabadilishane. Hizo ndio system kwa kutoka kipindi kile. Sasa ukianza kabisa mwanzo, hiyo ndio system ilianza kutumika hizo miaka za nyuma kidogo, na zilikuwa zinatumika na mababu zetu. Then baada ya hapo tukaja tukajifunza, ikaja system nyingine ambayo walikuwa wanatumia kitu kilicho kinaitwa gold money, ambapo walikuwa wanachukua wanazipa thamani sarafu, wanachukua kwa mfano wa dhahabu wanazichonga kama sarafu yani, then wanazipa thamani kwamba ukiwa na hicho kipande cha dhahabu unaweza ukaenda ukanunua maybe kiwanja, unaweza ukaenda ukanunua kitu chochote. Kwa hiyo ndo akazipa uthamani kama hiki kitu naweza nikakitumia kwenda kununulia kitu kingine. Kwa vipande vya dhahabu walikuwa wanavichonga then wanavitumia kwa kufanyia vitu mbalimbali. Okay, so after hapo wakaja kuintroduce kitu kingine. Kadri miaka inavyoenda binadamu anavyozidi kukua ndivyo anavyozidi kutengeneza vitu ambavyo vinamfanya maisha yake yawe rahisi zaidi. Kwa hiyo walipotoka hapo kwenye sarafu dhahabu wakahama wakaja wakaintroduce pia kitu kingine. Kwa wakatoka kwenye sarafu za dhahabu wakaja kuintroduce mfumo mwingine. Maana walikuja kuona kwamba binadamu sasa akitaka kununua kitu fulani kubebana na vile vipande vya dhahabu vingi, zeni akitaka kununua kitu itakuwa ni kama mzigo, umeona. Kwa hiyo akaona sasa ngoja wa introduce kitu kingine kipya. Kwa kutokea hapo hiki kija kuintroduce China. Wachina wakagundua aina nyingine ya fedha. Tumetoka huko wakaona kwamba sasa mtu ukitaka na vipande vya dhahabu vingi, umeona. Sasa kidogo ikawa kama ni shida. Kwa hiyo kuja introduce kitu kingine hiki kiligunduliwa China. Wachina waliintroduce aina ya fedha sasa zilizo katika mfumo wa karatasi. Ndo hapo sasa kikaintroduce kitu kipya ambacho kinaitwa fiat currency. Fiat currency ni hizi pesa ambazo tunazitumia hadi hivi leo, hizi pesa za karatasi, sijui 1,000, 2,000. Hizi ni pesa ambazo zimeanza rasmi kugunduliwa huko China. Wachina ndo waligundua huu mfumo. Sasa ni wakaona kwamba Sasa binadamu atakuwa na uwezo tu wa kuwa na pesa akaziweka tu hata mfukoni, akaenda akanunulia bidhaa au kitu chochote. Kwa hiyo akazipa uthamani fedha zile, kwamba hizi fedha sasa ndio fedha ambazo zitakuwa zinatumika kwa ajili ya manunuzi na kufanyia nini. Kwa hiyo pesa ikapewa thamani, ndio maana kukuwepo kuna 1,000, kuna 10,000, kwamba nikiwa na 1,000 naweza nikanunua kitu cha thamani ya fulani, nikiwa na 10,000 naweza nikanunua kitu cha thamani fulani. Kwa rasmi sasa ndio hiyo system ikaanzishwa hapo huko China, China ndio gundua hii kitu. Kwa hiyo baada ya kuanzishwa hapo sasa ikaanza kusambaa duniani kote na duniani kote wakapenda, na ndio mpaka leo unaona ni mfumo ambao unatumika kwamba watu sasa ukitaka kwenda kununua bidhaa na za karatasi. Then hapo ndipo alianzishwa mabenki kwa ajili ya kutunza hizi fedha, serikali mataasisi yakaanzishwa kwa ajili ya kusimamia. Then baadaye mpaka wakaanza mabenki kuna mambo ya mikopo na nini, vyote hivyo vilikuja kuanzishwa baada ya kuwa imetengenezwa nini, baada ya kuwa imetengenezwa hii fiat currency, tunaita pesa za karatasi, umeona, ambazo ni noti sasa tuseme. Hizi ziligunduliwa then zikaja kusambaa duniani kote na zikaanza kutumika. Hapo ndo akaanzishwa mabenki, akaanzishwa mataasisi. Baada ya hapo sasa, baada ya kuwa imeanzishwa ilivyosambaa duniani kote, tunajua kama nilivyosema, okay, sorry, tunajua awali kadri nilivyosema kwamba kadri binadamu anavyozidi kukua ndivyo anavyozidi kugundua vitu vinatengenezwa kuwa rahisi zaidi. Kwa hata kutengeneza fedha walitengeneza ili iwe rahisi zaidi, kwamba mimi nikitaka kununua bidhaa fulani inabidi tu labda niwe na 100,000 yangu, niwe na 10,000, niwe na kiasi fulani na kununua kitu cha thamani fulani. Kwa hiyo miaka kadri ilivyokuwa inazidi kuendelea, unaona wakaja kuona kwamba sasa hii fedha na yenyewe pia ni kama vile ina madhaifu, umeona, na madhaifu yake ni kama kwa mfano fedha huwa ina tabia za kushuka thamani, umeona. Kwa mfano wewe ukiwa na, tukirudi miaka ya nyuma kidogo, mtu ambaye alikuwa na shilingi labda shilingi 5 ile ya zamani ilikuwa ni pesa ambayo ikanunua kitu fulani, lakini leo hii ishapotea kabisa. Tukiangalia shilingi 50 miaka ya nyuma, kwa ambao wamesoma zamani kidogo, ukienda nayo shule unaweza ukanunua vitu vingi kabisa, yani shilingi 50 na ukawa boss kabisa darasani, kwamba wewe ana 50, ana pesa kubwa, lakini leo hii ile 50 ni pesa ambayo nini, haina thamani kabisa, yani ni kiasi kidogo sana cha pesa. Kwa hiyo umeona kwamba kadri miaka inavyoenda ndivyo jinsi ambavyo hii pesa inashuka thamani. Kwa hiyo ni mojawapo ya madhaifu, lakini kumbuka hii pesa pia inaweza ikachakaa. Unaona, ukiwa na 10,000 kuna muda 10,000 inaweza ikachakaa, 1,000 inaweza ikachakaa, iko kwenye mzunguko mkubwa, lakini pesa inaweza ikapotea, inaweza ikachanika, inaweza ika kuna madhaifu ambayo hii pesa yanaipitia, unaona, ikiwemo hiyo kushuka kwa thamani. Sasa story inaanzia wapi? Story inaanza kipindi cha sababu sasa moja ambayo ilionyesha kuonyesha iliyodhihirisha kwamba madhaifu sasa yapo kwenye hii pesa, ndipo ukagunduliwa mfumo wa crypto. Story inaanzia kwenye nchi ya Marekani. Yani mabenki yalipewa access ya kuweza kutoa mikopo. Kwa nini? Yalipewa yani access ya kuweza kuanza kukopesha wananchi. Kwa hiyo mabenki yajua ikifanya yenyewe yakachukua, yakaenda kwanza yenyewe yakakopa. Baada ya kukopa yakawa na pesa nyingi, umeona. Na hii story inasemekana kwamba nchi tu ya Marekani yenyewe ndio ilifanya hichi kitu kwa sababu iliprint kwanza pesa nyingi, umeona. Baada ya kuwa imeprint zile pesa kwa mabenki yakakopa, afu hicho kifanya mabenki yakachukua zile pesa yakaenda kuwakopesha wananchi, kuwakopesha wananchi kwa riba kubwa, yani yakawakopesha wananchi ambao yalikuwa hayaangalii kwamba huyu mwananchi ana hali gani, ana maisha ya chini au ana maisha ya juu. Yani wanamkopesha mtu, yani hawaangalii kwamba ataweza kurudisha huo mkopo au hatoweza. Na unajua ukikopeshwa benki kuna kitu ambacho wanabaki wanakishikilia, wanaomba usiporudisha wenyewe wanakuwa wamefaidika. Kwa hiyo akafanya hichi kitu kwa wananchi wengi sana. Kumbuka kilikuwa ni kitu kipya kimeanzishwa, umeona. Kwa akawa wakopesha wananchi wengi mikopo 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 mikopo, watu wakakopa pesa nyingi sana, watu wakajenga manyumba, watu wakakodi ma apartment, watu wakajenga magorofa, yani vitu kwa watu wakafanya vitu vingi kutokana na zile pesa za mikopo. Sasa kilichokuja kufanyika ni nini? Baada ya kuwa mabenki yamefanya hivi, yakachukua zile tunaziita mikataba. Kukopeshwa na mtu lazima zile mikataba, kuna mkataba ni mnaandikishana labda kuchukua kiwanja chako, kuchukua gari yako, kuchukua nini, umeona. Sasa walichokifanya kitu kama kile, wakachukua zile mikataba wakaenda kuziuza nje ya nchi. Yaani leo hicho kitu kihappen Tanzania, alafu tuchukue mikataba, mabenki yachukue mikataba yaende akaziuze Urusi, akaziuze Kenya, akaziuze Rwanda, akaziuze wapi. Hasa ndio kitu ambacho kifanya Marekani. Wakachukua zile mikataba wakaenda kuziuza nchi jirani. Kwa wakauza wakauza wakauza, zile wenyewe kwa wakishauza wanapewa chao, wanakaa pembeni. Kwa kama wamemalizana hivyo, umeona. Kumbuka wenyewe wamechapisha pesa, wamekuja wamefanya vile, afu wakaja wakazigawa zile Zile mikataba wakaziuza, umeona? Sasa kilichokuja kutokea nini? Baada ya wenyewe kuwa wameshauza, baada ya wenyewe kuwa wameshauza zile mikataba, unaona, kwa wameshaka zao pembeni. Sasa bana, ilifika kipindi wale watu walionunua zile mikataba wakarudi sasa kuja kudai kwa wale wadai wale, kuja kuwadai sasa kwamba sasa tunataka mtupe pesa zetu, tumekuja kudai, muda umefika wa kurudisha na nini na nini, unaona. Sasa kilichokuja kwa happen, wamefika kipindi asilimia kubwa ya watu wakawa hawana kile kiasi cha kurudisha, yani hawana zile pesa za kurudisha, umeona. Ilitokea kwenye nchi ya Marekani, ilikuwa ni, sorry, nimesahau kutaja mwaka, ilikuwa mwaka 2008. Kwa hiyo wale watu wakashindwa kurudisha mikopo. Sasa kilichokuja kutokea pale, watu wengi walianza sasa kujiua. Mnajua ukikopa pesa benki nyingi, ifike kipindi una ile story za mtu fulani ni tajiri fulani nini, ndio vinakuwa vitu kama vya namna hiyo. Kwa hiyo watu walivyokuja kuanza kudaiwa zile pesa, hawana pesa za kurudisha. Kwa hiyo ilitokea crash moja kubwa sana kwenye nchi ya Marekani mwaka 2008. Watu walijiua, watu walikuwa wanajitupa juu ya magorofa yao mpaka chini, wanajitupa. Unajua zile stress za kuwa unadaiwa afu huwezi kulipa. Kwa hiyo ilipelekea watu wengi wakajiua, unaona, watu wakapoteza familia zao, kwa sababu unakuta mtu labda alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni fulani, huko ndo alikuwa anapata pesa za kula, pesa za nini, zile kampuni inadaiwa, kwa hiyo inabidi kampuni ifungwe. Basi kama kampuni imefilisika, sijui kampuni fulani imefilisika, sijui duka fulani lime nini. Kwa hiyo ilifika kipindi maduka yale yakafilisika, wale watu waliokuwa wamekopeshwa zile mikopo wengine wanaweza kujiua, kwa sababu walifanya vitu ambavyo walishindwa kurudisha. Watu wengine walipoteza kazi zao ambazo walikuwa wameajiriwa kutokana na makampuni ambayo yalikuwa yameanzishwa kutokana na watu ambao walienda kukopa wakaanzisha vitu, miradi na nini. Baada ya pale sasa wale wanakuja kudaiwa, hawana vitu vya kiasi. Sasa hichi kitu kilivyo, watu wengi walijua, watu wengi walijua, na hii ilikuwa ni crash ambayo ilitikisa mpaka duniani kote, yani ilisababisha kukatokea na kitu ambacho kiasi dunia yote mpaka ilifikia huku Tanzania. Kama mnakumbuka 2008 kuna kipindi nauli zilipanda hadi nauli za daladala na nini, kwa ambao wanakumbuka nauli za daladala zilipanda kutokana na crash moja kubwa sana, kwa sababu mikataba iliuzwa mpaka hadi watu huku Tanzania na nchi tofauti tofauti walinunua. Sasa kipindi kile alikuwa rais ni Rais Obama. Kwa hiyo Rais Obama alivyoona jinsi ya kusolve hii, akaona sasa pale mimi nitafanyeje? Rais Obama yeye alichokifanya sasa, akufanya kitu ambacho ni kizuri, yani sio kitu cha kiungwana. Unaona, moja ya madhaifu ambayo nazungumzia, kitu ambacho Rais Obama alikifanya yeye, aliyasamea mabenki mikopo tu, ina mabenki yani alikuwa amekopa kama nilivyoelezea pale mwanzo, yani mabenki peke yake ndo akayasamea mikopo yake, unaona. Alafu wale wananchi akawaacha vile vile, akuwasamea mikopo asamee, alafu wananchi kwa kitu kilicho kimefanyika kwenye mapazia ni kwamba wenyewe waliprinti pesa ili watengeneze kitu kama hicho. Kwa wananchi wakabaki katika ile kuumizwa. Sasa wa jamaa mmoja anafahamika kwa jina la Satoshi, na huyu ndo mwanzilishi wa hii teknolojia ambayo tunaenda kuzungumzia hapa mbele. Huyu bwana huyu Satoshi, dada yake alikuwa ni mtu mmoja wapo anafanya kazi kwenye hizi kampuni ambazo mtu alikopesha akaanzisha. Sasa baada ya pale, ye dada yake ndo alikuwa anamsomesha shule na kila kitu. Dada yake akawa amepoteza kazi, kwa hiyo akajikuta wameingia kwenye maisha magumu sana, umeona. Sasa huyo Satoshi akakaa chini, alikuwa ni msomi tu, akakaa chini akajiuliza, hivi hizi pesa hizi ambazo zipo hizi serikali, kwa nini zinakuwa zinatufanyia unyanyasaji wa namna hii? Yaani kwa nini tu zikamua zikae chini ziprint pesa, zikamua zikae chini yani guide, yani zikamua pesa zifanyie kitu chochote? Yaani kwa nini tuwe kwenye chini ya manyanyaso kama haya? Lakini hizi fedha mbona zina madhaifu mengi? Kuna kushuka kwa bei, kuna watu wanaweza wakaamua kuprint kama hivyo, kuna pesa inaweza ikawa ni yako lakini hauna uhuru nayo. Tunaona leo hii wewe uko unamiliki hata kama milioni 70 benki, ukisema sasa hivi uende uka withdraw, kuna sheria utaambiwa mara sijui baada ya masaa 24 andika barua ya nini, zile unazipeleka wapi. Ulikuwa unamiliki pesa nyingi, unaanza kuwa unaulizwa unafanya kazi gani, mbona unamiliki kiasi kikubwa? Yaani unakuta pesa ni yako lakini unakuwa hauna uhuru nayo, yaani kunakuwa kuna maswali maswali. Sasa hizi ni moja ya madhaifu ambayo yapo kwenye hii pesa ya karatasi, umeona, ikiwemo hiyo kubwa sana ni hiyo ya kushuka thamani. Ndo maana maisha yanakuwa ni magumu sana, kwa sababu unakuta wewe leo hii labda una 100,000, ukisema usifanye kazi yoyote ukae na hiyo 100,000, tukisema miaka 10 mbele, hiyo 100,000 yako haitoweza kununua kitu ambacho utakinunua miaka ya baadaye. Hujanielewa? Ngoja nikuelezee vizuri. Mimi nikiwa nina 100,000 au tufanye tu hela ndogo, tufanye mimi nikiwa na shilingi 1,000 nikaiweka ndani, ikipita miaka 10 nikaja nikaitoa ndani nikasema hii 1,000 naenda kununua kitu, basi mimi nilikuwa naweza kununua mkate sasa hivi. Baada ya miaka 10 nikitoa ndani nikasema naenda kanunue mkate, sitopata mkate wowote. Yaani ukakuta sasa hicho kipindi labda mkate hata unauzwa 5,000 mkate mmoja. Ni vitu ambavyo tuna experience katika maisha, vitu ambavyo vinapanda bei. Umeona? Kwa hiyo sasa hii moja ya madhaifu. Sasa huyu jamaa akaangalia madhaifu yote, akasema kwa nini kitokee kitu kama hiki? Yaani kwa nini hizi pesa zina madhaifu? Kumbe tunaweza tukaintroduce bwana mfumo mwingine. Ndo akakaa chini sasa. Akakaa chini akafikiria kutengeneza aina ya teknolojia ambayo sifa zake kwanza itakuwa Haitokuwa na hizi sifa za kushukashuka thamani, haitokuwa na mtu, hakuna serikali wala taasisi yoyote ambayo itakaa chini iingilie huu mfumo au icontrol, ichapishe pesa au ifanye nini. Utakuwa ni mfumo ambao unajicontrol wenyewe, lakini kubwa kuliko utampa mtu uhuru wa pesa zake. Yaani mtu akitaka kuweka pesa, akitaka kutoa pesa muda wowote, akitaka kutuma, akitaka kufanya nini, kitu chochote muda wowote, itakuwa na uhuru huo kwamba mtu hataweza kumpa mtu yani vizuizi vizuizi. Lakini kitu kinachokafanya itakuwa ni aina ya teknolojia ambayo mtu pesa zake ambapo atazihifadhi, hakuna mtu mwingine ambaye atajua mwenye hii pesa kwa kumtambua kwa jina wala kwa picha. Yaani unajua kwa mfano kama unaweza benki unaweza kumfahamu sijui George, utajiandikisha labda utakuwa na kadi na nini, lakini akasema huo mfumo hautakuwa kwa namna hiyo, utakuwa una mtu kumtambua, kumtambua kwa address, na address ni kama vinamba namba tu hivi, unakuta huwezi ukamjua ni fulani au ni nani ana kiasi fulani cha pesa. Kwa hiyo inatoa kwanza usiri kwamba pesa ya mtu hata kama akiwa anamiliki bilioni 1, hutomjua anamiliki bilioni 1 ni nani, labda uweze kuingia kwenye wallet yake, na ni kitu ambacho sio rahisi. Wakatengeneza mfumo kwanza, sifa kwanza akaupa usalama, akasema utakuwa ni mfumo ambao hakuna mtu ambaye ataweza kuhack, hakuna mtu ambaye ataweza kuiba. Tunaona leo mabenki yanaibiwa, sio mabenki yamevamiwa, sio benki limehakiwa, watu wamechukua pesa. Kwa hiyo akatengeneza mfumo ambao kwanza utakuwa ni security, hakuna mtu ambaye ataweza kumuibia mwenzake, na utakuwa ni mfumo ambao mtu mwenyewe taarifa zake yeye ndo anazo taarifa, kama atazitunza hata kuzishare kwa mtu mwingine, hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kuchukua pesa zake. Lakini akaupa pia kuwa na sifa hiyo ya kupanda thamani siku baada ya siku. Leo hii ukiwa na 1000, akasema kwamba si hii pesa zinashuka, ambao mimi nikiwa na 1000 hii ya kawaida, mtu akiwa na hizi pesa ye, tukihesabu miaka 10 mbele, mimi kule mbele hela yangu itaendana na wakati, yani itakuwa inapanda thamani siku baada ya siku kulinganisha na hizi pesa ambazo zinashuka thamani siku baada ya siku. Kwa hiyo ina maana kumbe baada ya miaka mingapi, kama ni 1000 itakuwa labda 5,000, 10,000, 30,000, tofauti na ukiwa na 1000 itakuwa ni 1000 vile vile. Kwa hiyo akatengeneza mfumo ambao utakuwa sifa hizo, utakuwa unapanda thamani, utakuwa una usalama, mtu mwenyewe atakuwa na uwezo wa kucontrol pesa yake. Hata kama ukiwa na bilioni 1 umeweka umetoa, hakuna mtu atakaye kuuliza, hakuna mtu ambaye atakujua wewe ni nani, hakuna mtu ambaye sasa hivi toa, sasa hivi usitoe, au ukitaka kutoa sasa kwambia sijui subiri kidogo, hakuna nani za namna hiyo. Lakini kitu kingine akaipa ule ufasta, kuna wa kutumika dunia nzima. Yaani leo hii mimi nikiwa Marekani ninaweza nikamtumia mtu wa Tanzania pesa ikamfikia ndani ya sekunde, au yeye kule akanitumia mimi ikanifikia ndani ya sekunde. Tunaona changamoto ambayo anaipata sasa wafanyabiashara, anahitaji atume mzigo afuate sijui mzigo China, au analipia mzigo sijui online, lakini anakuta sijui anaambiwa alipia sijui kwa Tanzania, mizunguko inakuwa mingi, hela unashangaa inakaa hadi wiki nzima haijafika. Umeona? Kwa mfano bado tunaagiza bidhaa online na Alibaba na wapi. Sasa hizi mfumo za crypto ni kitu ambacho unaweza ukalipa ndani ya sekunde hela ikawafikia na wenyewe wakakutumia bidhaa yako. Kwa hiyo ule uharaka kwamba mimi niwe sehemu yoyote nitaweza kutumia, nchi yoyote nitaweza kutumia. Kwa hapo rasmi mnamo mwaka 2009 ndio wakaintroduce kitu kipi ambacho kinaitwa cryptocurrency. Cryptocurrency kwa Kiswahili kabisa, Kiswahili chenyewe zinaitwa sarafu za mtandaoni. Kwa rasmi jamaa Satoshi akaanzisha mfumo ambao akaupa sifa hizo, lakini akasema huu mfumo nitautengenezea kitu kimoja ambacho kinaitwa blockchain technology. Hii itakuwa teknolojia ambayo inasimamia hizi sifa zote. Kwanza itasimamia usalama, itahakikisha hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kudukua huu mfumo, lakini mimi mwenyewe ambaye nimetengeneza huu mfumo kupitia teknolojia, mimi sitakuwa na uwezo hata ku access yote ya kuuongoza. Ila hii blockchain kazi yake yenyewe itakuwa ni kuongoza tu hizi mifumo, kwamba wewe ukiweka pesa itambue kwamba kweli umeweka pesa. Kuna kitu kimoja ambacho watu bado hawaelewagi, ipo hivi. Kwa mfano ukaenda kwa wakala pale, ukaenda kwa wakala, nataka uniwekee 10,000, wewe unafikiria nini kinathibitisha kwamba kweli umempa 10,000 na 10,000 inaingia kwenye simu yako? Wewe pale umemwachia tu karatasi, lakini wewe kwako zimeingia namba namba. Kwa hiyo kuna kitu ambacho utakujua kwamba pesa sio karatasi, pesa ni namba. Ndio maana unaweza ukawa na milioni 1 kwenye simu, ukaenda ukalipia bidhaa, ukalipia sijui nini, ukalipia kwa lipa namba, sijui ukalipia nini, ikaisha, ukabaki na sifuri. Hujampa yule mtu karatasi, kwa pesa ni namba kwake. Ndio jinsi huo mfumo kwamba mimi nitakuwa na naweza nikawa na pesa zangu kwenye wallet nikafanya malipo yoyote nchi yoyote sehemu yoyote fast na nikawa nimemaliza. Umeona? Lakini ni salama zaidi. Kwa tumezoea mifumo ya kawaida ya pesa, nitaenda na 10,000 tena na nini. Kwa akasema huu mfumo wenyewe utakavyokuwa kwamba pesa zake zitakuwa zinahifadhiwa katika njia ya kimtandao, ndio maana zinaitwa sarafu za mtandaoni. Kwa hiyo tutoke katika maisha ambayo tumezoea kwamba lazima nishike hela mkononi, kumbe hela inaweza ikawa tu ndani ya simu yangu nikalipia nikafanya vitu ndani tu ya simu yangu na mambo mengine Yakaisha. Yaani kama nitataka niitoe hii nishike mkononi, naweza nikaiconvert kutoka kwenye crypto nikaipeleka kwenye pesa ya nchi yangu, aidha TZ shilling, nikaipeleka Tigo Pesa, nikaipeleka M-Pesa. Kwa hiyo ndo rasmi sasa akaintroduce mfumo wa crypto. Kwa hiyo mtu akikwambia crypto ni nini? Crypto ni aina ya sarafu za mtandaoni ambazo zenyewe ni pesa ambazo haziwezi kushikiwa kwa mkono, ila unaweza ukazihifadhi ndani ya wallet yako. Wallet ni aina za application tu, unakuta pesa zako unazitunza ndani ya pale ya wallet yako ambayo ipo mfumo katika application. Pesa zako zipo pale, ukihitaji kuzitoa uzipeleke katika Tigo Pesa unaweza ukatoa, ukihitaji lakini hauwezi ukazishika kwa mkono, labda uiconvert to Tanzania, pesa yako ya Tanzania au ya Kenya au ya sehemu yoyote, ili uweze kuendelea na mambo yako mengine. Kwa ndio aina ya mfumo akaupa sifa hizo kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kudukua, hakuna mtu ambaye ataweza kuwa na mcontrol mwingine, hakuna sijui serikali sijui kuweza kuprint wala kuingilia. Ukawa ni mfumo ambao wenyewe hata yeye aliyouongoza, yani sasa na mtu utengeneze kitu afu uchukue funguo hata uiyeyushe au uitupe. Kwa ndio kitu ambacho alikifanya. Akasema hata mimi wa kucontrol kufanya kitu, lakini hii blockchain ndio itakao kuwa inaongoza. Kwa hiyo zile sifa nilizozitaja akaziachia blockchain itakuwa inaiuongoza mfumo wenyewe. Kwa hiyo cryptocurrency ni kitu ambacho hakuna mtu amekaa sehemu anaongoza kwamba itanaweza kafanya mfumo sijui uende hivi au uende hivi. No, zile sifa zote akaachia blockchain kwamba mimi nikiweka pesa itathibitisha kwamba nimeweka pesa, nikitoa itathibitisha kwamba, yani utakuwa hakuna udanganyifu wowote, ni kitu kitakuwa kiko kwenye uwazi. Ndio maana hii blockchain inaposema kwamba ukiweka pesa inakupa, tunaita kama ni bills address, inakuonyesha kwamba umeweka pesa dakika ngapi, saa ngapi na ni shilingi ngapi. Ukitoa inakutumia umetoa pesa saa ngapi na dakika ngapi na ni shilingi ngapi. Kwa kila kitu inakuwa inakiweka katika detail ya uwazi. Na uzuri wake ni kwamba unaweza kutumia nchi yoyote. Kitu kingine ambacho alifanya ili iwe ni salama zaidi ni kwamba ukiwa na wallet yako kwa mfano hapa Tanzania, taarifa zako zinatunzwa nchi tofauti tofauti. Ndio maana tunapata kitu ambacho kinaitwa blockchain. Blockchain, yani kumbe chain ni vitu vimeungana ungana afu viko sehemu tofauti tofauti, na hizi taarifa zako zinatunzwa katika kompyuta tofauti tofauti duniani. Yani taarifa zako zitakuwa zipo Kenya, zipo Rwanda, zipo sijui China, zipo Malawi, zipo wapi. Kwa hiyo ikitokea hata kuna crash yote imetokea hapa hivi Tanzania, sijui mfumo umefanyaje, una uwezo wa kutoka hapa Tanzania ukaenda China ukazikuta hela zako na ukatoa. Una uwezo kutoka hapo ukaenda wapi, tofauti na hizi benki za kawaida. Leo hii benki ya NMB ikilipuka, uwezo ukaenda China ukasema nataka benki ya NMB nikatoe hela yangu, huwezi. Lakini ukiwa na crypto unaweza kutoka hapo ukaenda nchi yoyote ukatoa ukaweka ukafanya mambo yako mengine yote. Kwa sababu gani? Ya hiyo chain, kwamba taarifa na data zinatunzwa kwenye kompyuta tofauti tofauti duniani kote, yani kila nchi ipo ambapo data zile zipo. Kwa hiyo unakuta ni sehemu ambayo ni rahisi, ni nzuri kutumia, unaweza ukatumia sehemu yoyote, unaweza ukatuma, unaweza ukapokea. Kwa hiyo rasmi ndio ikatengenezwa hiyo crypto na ikapewa sifa hizo. Umeona? Kwa hizo ndio sifa ambazo yani waliangalia yale madhaifu yote ambayo yapo katika hii pesa ya karatasi kwa kutengeneza huu mfumo na wakauongezea sifa zingine nzuri zaidi. Kwa hiyo rasmi ikatengenezwa huu mfumo wa crypto na ikatengenezwa sarafu ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Bitcoin. Umesikia Bitcoin, Bitcoin. Hii ni sarafu ya kwanza kabisa kutengenezwa kwenye hizi crypto. Aliye introduce Satoshi akatengeneza sarafu ya kwanza ambayo inaitwa Bitcoin na akaipa sifa hizo. Kwa kumbe hii Bitcoin kwa ukimiliki unakuwa pesa yako una uhakika iko salama, itapanda thamani siku baada ya siku, kwa sababu rasmi kipindi anaanzisha Bitcoin moja ilikuwa ina thamani kitu kama 1500 hivi. Ilikuwa ni umiliki Bitcoin moja, ulikuwa tuna 1500 unainunua. Kwa mfano watu wa hisa, ukisikia hisa unaweza ukafananisha, ijapokuwa vinafanana, lakini nataka tu upate concept. Kama watu wa hisa, unakuta mtu amenunua hisa sasa hivi sijui bondi, then baada ya miaka mingapi anakuwa inapanda thamani. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo kitu pia akatengeneza sarafu ya kwanza ambayo inaitwa nini? Inaitwa Bitcoin. So Bitcoin ikawa akaipa hizo sifa zote, ikawa ndio sarafu ya kwanza. Sasa watu waliipenda kutokana na hizo sifa zake. Kwa siku baada ya kwenda 2009, miaka ikaenda, miaka ikaenda, watu wakaupenda huo mfumo na thamani. Kumbuka ilianza Bitcoin moja ndio imiliki inabidi una kitu kama 1500, ilianza ikiwa na dola 0 kama point ngapi. Sasa watu walivyozidi kuipenda wakazidi kuzinunua na kukaa nazo, kununua na kukaa nazo, kununua na kukaa nazo, na kadri wanavyonunua na kukaa nazo ndivyo thamani yake inazidi kupanda. Kufika mwaka elfu mbili na ngapi Bitcoin imeshapanda, thamani yake iko juu sana, umeona. Kwa hiyo sasa kilichokuja kutokea ni nini? Baada ya thamani kupanda, watu wakaona kumbe huu ni mfumo ni mzuri, kumbe tunaweza tukautumia, ni bora kuliko huu wa kawaida ambao tumeuzoea kila siku. Ilipofika mwaka 2012 wakaona sasa kumbe tunahitaji kuwa na coin nyingine nyingi. Tukisema coin au sarafu ndio hiyo Bitcoin. Coin yani coin ni sarafu. So Bitcoin ukisikia mtu anakuambia coin nini, ndio hivyo sasa, ndio hiyo Bitcoin. Sasa ilipofika mwaka 2012 wakasema sasa tunaweza tukaintroduce kitu kingine. Hii Bitcoin tulisahau tu kitu kimoja, hatukuipa access kwamba hii Bitcoin ina uwezo kusupport crypto zingine kutengenezwa au coins au sarafu zingine mtandaoni kutengenezwa. Kwa kaona kumbe tuna haja ya kutengeneza sarafu nyingine ya pili ambayo hii itakuwa na sifa za kusapoti sarafu zingine kutengeneza. Kwa hiyo ndio ikatengenezwa sarafu ya pili mwaka 2012 ambayo inaitwa Ethereum. Ethereum ni moja ya sarafu ambayo yenyewe sifa zake tu ni kusaidia tu crypto zingine kuwepo na kutengenezwa. Kwa baada ya kutengenezwa Ethereum, hapo sasa ndo zikazaliwa crypto nyingine nyingi. Ndio maana utasikia sijui kuna crypto inaitwa Dogecoin, kuna crypto inaitwa Litecoin, kuna yani ziko nyingi, yani zipo zaidi, naweza kusema hata ya 100,000 sasa hivi sarafu mtandaoni ambazo zishatengenezwa na zote zilianzishwa baada ya kutengenezwa hiyo nini Ethereum. Hapo ndipo zikazaliwa sarafu zingine nyingi. Leo hii tunavyozungumza Bitcoin hiyo ambayo kipindi nakwambia kipindi kile inaanzishwa ilikuwa na thamani ya ilikuwa na, nitaonyesha chart hapa ili uweze kupata concept kamili. Nitaonyesha chart tu hapa chapu. Okay, dakika moja. Okay, nahisi hapo screen yangu inaonekana. So nikija hapa kwenye I think nitumie Binance. Nataka nionyeshe chart uone mwenendo wa Bitcoin kipindi inaanza. Na tukizungumzia Bitcoin yenyewe ndio hii. Darasa la kesho nitazungumza in deep hapa kwa kuchanganya. Tuweke hapa, tuweke mwezi mmoja. Yes. Ya, hii ni chart ambayo inaonyesha ule mwenendo wake kwamba kipindi fulani ilikuwa hapa, kipindi fulani ilikuwa hapa. Sasa hii ndio Bitcoin. Chart inaonyesha ni chart ni kama tulikuwa tunasomaga shule, unakuta ikiwa inaonyesha hapa. Okay, so chart yangu imekata, kuja ni share upya. Ni share upya hapa ili nimalize kuelezea sasa nitakajibu maswali. Rahisi hapo hapo inaonekana sawa. Ni share. So ukiangalia hapa hivi, ngoja ifunguke. Zeni concept kamili ambayo nataka nionyeshe, nataka nionyeshe toka kipindi inaanza. Toka ilipokuwa inaanzia ilikuwa ipo huku hivi chini. So ilianza hapa hivi ikiwa ina kitu kama dola 1500 iweze kufikia hapa. Sasa nataka tuangalie kwa sasa hivi thamani yake ni sawa na shilingi ngapi? Unaona dola 64,000 tukipiga kwa hesabu 2500 mara 64,000. 64,000, yes, umeona? Kwa hiyo kitu kama milioni 160. Kwa hiyo milioni 160 tuseme tu alichukua Bitcoin tano kwa kipindi kile, kwa sasa hivi sasa sema alichukua tano, unachukua tu hiyo milioni 160, milioni 160 mara tano, umeona anakuwa ametengeneza kitu kama dola 800, milioni 800, umeona, kwa hicho kipindi. So ni kitu ambacho kinaweza kikakupa pesa nyingi tu kama ukijua. Sasa huu ni mfano tu wa sarafu moja, ziko nyingi ambazo zilishapanda hivi na kuwa na thamani kubwa. Nilikuwa nazidi kuonyesha tu mfano ile nilikotoka na sasa hivi ilikofika, kwamba imetimiza vile vigezo vyake vya kwamba kuwa ni sarafu ambayo kuna kipindi ilianza kuwa na thamani ndogo, lakini kadri siku zinavyokwenda thamani yake inazidi kupanda. Sasa Bitcoin ilianza hivyo na kupanda thamani yake, na hizo sifa zake zilikuwa kwamba uelewe hii teknolojia ilianzishwa. Kwa baada ya kutengenezwa Ethereum, then zikatengenezwa coin zingine na zote na zenyewe zikawa zinapanda thamani yake siku baada ya siku. So rasmi sasa hapo ukiulizwa crypto ni nini, the concept kamili ndio hiyo. Hizi ni sarafu ambazo zipo mtandaoni ambazo mtu anaweza kazimiliki na zinaweza zikampa faida. Kwa baada ya kuwa zimetengenezwa zikapata na hizo sifa, akaona kumbe tusiishie hapo, tusiishie tu kutengeneza sarafu tukawa nazo, tusiishie kufanya nini, kumbe ndani yake pia tunaweza tukaanzisha nini, tunaweza tukaanzisha fursa kwamba mtu anaweza kaanza kutengeneza pesa kupitia teknolojia. Sasa ukianza kusikia tena watu wanatengeneza pesa, ikawa swali lako, sasa watu wanatengenezaje pesa? Wanatengeneza hii teknolojia, wakaona hapana, tusiishie hapa. Kumbe naweza nikawa na hizi pesa nikanunua hazina, nikapita miaka mingapi nikawa nimetengeneza pesa nyingi. Kumbe ni fursa ambayo pia mtu anaweza akaifanya na kanini akatengeneza pesa. Kwa ndani yake ndo zikaanzishwa mifumo mbalimbali ambapo sasa watu kumbe wanaweza wakatengeneza pesa kutokana na nini? Kutokana na hiyo crypto. Rasmi zikaanzishwa mifumo ndani yake zikaanzishwa mifumo kwamba mtu sasa anaweza akanini akatengeneza pesa. Utasikia kuna watu wanafanya trading, kuna watu wanafanya staking, kuna watu wanafanya sijui game, wanacheza game tu wanaweza kulipwa, kuna watu Kuna utasikia sijui airdrop, kuna wanafanya mining, watu wanafanya nini. Kwa ndani yake zikaanzishwa fursa nyingi kwamba watu wanaweza wakafanyaje, wakatengeneza pesa. Watu wanaweza wakatengeneza pesa kupitia nini. Kwa hiyo fursa zipo nyingi. Kesho tutaenda kuangalia in deep fursa mbalimbali ambazo zina nini, mtu anaweza kutengeneza pesa kupitia nini, crypto. Lakini leo nataka tupate kwanza ile intro ya hiki kitu ni nini, kinafanyije kazi, usalama wake upoje na nini. So tutakao kujua tu ni kwamba unapoanza kufanya crypto wewe haui na yani pesa zako unazihifadhi kwenye wallet yako, umpatii mtu. Kwa hiyo kikubwa ni knowledge tu kwamba wallet ni ipi, nitawekaje, nitafanya nini, basi ndio kitu ambacho tunakihitaji, unahitaji kujifunza. Kwa hiyo naomba leo tuishie hapo kwenye introduction, nikaribishe maswali. Then kesho sasa tutaanza in deep, hizo fursa ni zipi, jinsi gani unaweza kuanza, hizo applications zinazotumika ni zipi, au mtu sasa anaweza kumake money na nini na nini. Kwa kesho tunaenda kuzungumza in deep, leo wachanganye sana, tuishie hapo kwenye introduction. Sasa naruhusu maswali kuanzia sasa hivi, maana tumebakiza dakika chache za maswali ili tuweze kumaliza darasa letu la leo. Kama kuna mtu mwenye swali sasa, karibu. Unaweza kanyosha tu mkono zeni, mimi nitakuruhusu. Najibu maswali zeni, tutamaliza.
Habari,
Nzuri, karibu uulize swali.
asante. Mimi swali langu ni kwenye masuala ya kushuka thamani au umesema kwamba yenyewe haishuki thamani. Yaani mimi kwanza actually ni mgeni kwenye haya mambo, sio sana nasikia sikia tu, lakini kuna kipindi unakuwa unasikia kwamba maybe Bitcoin imeshuka au hiyo inakuwaje kuwaje? Maana kuna kipindi iliwahi kutokea hiyo ilishuka, lakini si sana. Hiyo inakuwaje yani?
Crypto huwa ina tabia za kupanda na kushuka thamani. Kwa hiyo ina maana ikipanda thamani watu wanatengeneza faida, ile ikishuka thamani mtu anatengeneza nini hasara. Lakini sasa uzuri ni kwamba hii sio kama mtu anabeti, it means mtu ananunua kitu, ananunua sarafu ambazo thamani yake itashuka, ila baadaye thamani yake itafanyaje? Itapanda. Hata kama mtu ametengeneza loss, akiwa mvumilivu arudi tena kwenye nini, kwenye faida. Kwa hiyo vyote vipo, kuna kipindi thamani inashuka, lakini kuna kipindi thamani inafanyaje, kuna kipindi thamani pia inapanda. Ndio maana kama ulivyoona chart, kuna muda chart imepanda, kuna muda chart imeshuka. Karibu mtu mwingine mwenye swali.
Halo,
Yes, karibu.
Ninaomba kuuliza sasa, kwa mfano hiyo thamani inaweza ikapanda kwa muda gani na kushuka kwa muda gani, au kuna constant kwamba huwa kuna muda fulani inashuka ambao unajulikana, au inatokea tokea tu hivyo hivyo, inashuka au inapanda?
Okay, kesho nitaelezea kitu kinaitwa halving. Hiki ndo kinachopandisha thamani hizi crypto na kuzishusha thamani. Kwa mfano kama sasa hivi ndio tupo kwenye hiyo halving yenyewe, ni kitu ambacho kinazipandisha thamani na kushusha thamani hizi crypto. Kwa mfano kama sasa hivi ndio tupo kwenye hiyo halving, ndio maana unaona imepanda. Kwa kumbe kuna kipindi kinaitwa bear market. Ni kipindi ambacho zinakuwa zinashuka. Kwa hiyo kuna wakati inajulikana sasa hivi ni msimu wa hizi coin kushuka, sasa hivi ni msimu wa coin kupanda. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho zinakuwa vinajulikana, ndio maana tunasema tutajifunza. Kuna vitu bado tutaendelea kujifunza. Nimewapandisha watu wengi hapo wameonyesha mikono, ninasubiri tu watu waulize maswali basi.
Habari.
Yes, karibu.
Kaka samahani, mimi nataka niulize kitu kimoja. Hivi kuna uwezekano kwenye hizi forex trading Mtu kuna kitu kama ka fixed account fulani, let's say umeweka kamtaji kako ka dola 50, alafu ukawa una make at $10 kwa siku au kila baada ya masaa kadhaa, fixed. You are not doing anything, you are just put your money there, alafu unasubiria ku collect profit kila baada ya siku moja au masaa kadhaa, unapata angalau $10, $10. Asante.
Ndio maana ni swali umeuliza sijaelewa. Si aliyeuliza swali sijaelewa, ni swali au ulikuwa unaelezea? Hebu rudia.
Swali mkuu wangu,
Yes.
nilikuwa naulizaje,
Yeah.
kuna uwezekano kwenye forex trading mtu ukawa na kitu
Subiri kwanza kabla hujaendelea kuuliza swali. Currency sio forex. Haya, endelea kuuliza swali.
yani kwenye trade hizi currency hizi, sijui currency sijui coin, kuna uwezekano mtu ukawa na nanili ukashikilia baadhi ya currency alafu kwa siku kama huu mfumo unaruhusu sasa mtu kawa
Yes. Nishakuelewa. Nishakuelewa.
naam.
Kuna kitu kinaitwa staking. Kuna kitu kinaitwa staking. Na kesho nitakidokezea. Ni kitu ambacho kinafanya hicho kitu ambacho nakiulizia wewe. Staking kinahusisha hizo kwamba unaweza ukafanya staking kwenye coin fulani, then wakawa wanakupa asilimia fulani baada ya miezi mitatu, baada ya miezi mingapi. Yaani kwenye crypto kuna fursa nyingi sana. Yaani watu ndio wanachagua mimi nataka nifanye hivi. Kwa hiyo hicho kiuza kipo kinaitwa staking.
Okay.
Yes. Karibu mtu mwingine mwenye swali.
Halo.
Yes.
Sasa wanipata?
Nakupata, uliza swali.
Halo. Okay, sasa mimi nina concern kubwa mbili hapa. Hii issue ya cryptocurrency ni kwa nilivyoanza kusikia hapo awali ni kwamba ziko mara mbili, yani unaweza ukatrade mwenyewe au ukawa ukiweka hela unakuwa una invest kwenye baadhi ya nani, naona kama baadhi ya makampuni yenyewe yanakuwa na trade. Sasa sijajua kuna utofauti gani mtu akiwa na trade mwenyewe na kuna utofauti gani mtu akiwa yeye ameamua kuinvest kwenye kampuni iwe inamsaidia kutrade. Na yani inaweza mwisho wa siku kama mtu akitradiwa na kampuni, je, aweze akapata loss? Maana naona baadhi ya watu wengi makampuni mengi yanayokuwa yana promote wao watu kuinvest wao ili waweze kutrade, yenyewe yana promote tu kwamba muda wote unapata faida.
Okay, nishakuelewa.
Sasa je, kuna muda hamna hasara kwenye hizi kampuni?
Nishakuelewa, naomba nielezee hapo. Okay, nishakuelewa.
Eh.
Sasa naomba nielezee hapo na kwa manufaa ya watu wengine. Mfumo wa crypto ulivyokaa ni mfumo ambao ili mtu atengeneze pesa kuna muda kuna kutengeneza pesa, lakini kuna muda unaweza kupata sasa hivi soko litaenda hivi utapata faida tu au na nini. Kwa sasa mnapokuja hizi kampuni, mimi ninavyosemaga direct tu ni utapeli. Hakuna mtu ambaye atakwambia sasa hivi eti nileta hela yako. Yaani ukisikia tu issue inahusisha leta hela yako ni kutradie, then nitakupa faida. Yaani hiyo pigia tiki kwanza, huo ni utapeli. Ndo maana atakuwa anakumotivate tu kwenye faida, utapata faida, utapata faida, njoo sijui na dola 1,000 ndani ya muda fulani. Huo ni utapeli, yani huo ni utapeli kabisa 100%, kwa sababu kwenye soko kuna muda unaweza kupata hasara. Utakapopata hasara atakwambiaje? Atakwambiaje kwamba pesa yako imepata hasara na kwa amekwambia ni faida tu. Kitakachofuata hapo ni kupigwa block na ukawekwa pembeni. Kwa hiyo ukisikia yani ukiissue za hivyo kwanza kwa zipo. Wewe kwenye kitu ndio maana unafundishwa ili ufanye wewe, wala sio uchukue pesa yako kampe mtu mwingine. Mimi ninachokufundisha hapo ni uelewe mfumo, uende mwenyewe ukakae. Ukiona huwezi kufanya wewe, bora uache. Maana kitu kingine unachokuwa unakitafuta hapo ni kutapeliwa tu mtandaoni. Watakufuata watu watakwambia leta hela nikuweke hapa, sijui baada ya muda fulani utapata faida kama hii. Hakuna kitu cha namna hiyo. Yaani huyo mtu angekuwa anaweza kufanya hizo kazi, angechangisha ukoo wake wote akawa anaufanyia hicho kitu. Kwa kuna kitu cha namna hiyo. Nahisi hapo umenielewa.
Ah, kwa hiyo makampuni yote yanayofanya hivyo ni sio, ni utapeli.
Yaani hakuna kitu cha namna hiyo. Hizo si ndo kama Kalinda au nini zingine zilikuwa zinafanya. Naambiwa siweka hela hapo, baada ya muda fulani utapata asilimia nini. So ni platform za watu wanaanzisha ili wani, lakini kimfumo wa crypto hakuna kitu cha namna hiyo.
Okay, naomba nitoe labda kama nitakuwa sijaeleweka, naomba nitoe clarification kidogo, kwa sababu nimewahi kuona, niliwahi kujaribu moja ambayo unakuta wenyewe wanakutumia ile kama kuna kama nani yao ile kodi yao ambayo unaingiza pale, afu unakuwa unaingia kwenye, kwa mfano kama Binance, unaingia kule kuna option unaweka, kuna nani zao zile ambao wanakupa kama namba fulani hivi unaingiza, alafu unakuwa una withdraw. Ukiwithdraw maana yake wewe unakuwa unatoa kwa kupitia labda hiyo kampuni wenyewe. Sasa wanaitumia hiyo wanatumia hizo hela ku trade baadaye wenyewe.
Hebu okay, nishakuelewa. Nishakuelewa hapo, maana tunakimbizana na muda hapa. Tunapoongelea crypto, crypto sio kampuni.
Okay, sawa.
Kwa hiyo unaposema kampuni it means hicho ni watu wamekaa chini wakaanzisha kitu chao. Kwa hiyo hapa tunapoongelea crypto hatuzungumzii makampuni sijui na nini. Umeona? Kwa hiyo hiyo crypto it means ni watu. Kwa hiyo kwenye watu ndio nimekuambia hapo, kama wanakuhakikishia kupata faida, ina maana wenyewe labda kama wana soko lao walilolianzisha. Lakini kwa soko mimi ninalofahamu la crypto, yaani huwezi kumwambia mtu kitu cha namna hiyo, kwa sababu kuna muda soko unaweza ukapata hasara, kuna muda unaweza ukapata faida. Sasa kama yeye anakuambia ni faida tu, ina maana yeye hizo hasara anapozipata yeye ndo anaweka hela yake apate hasara, afu wewe upate tu faida. Kwa hiyo tu kiuhalisia, ni kiakili tu za kawaida. Unajua wengi wanaotapeliwaga hapo ni tamaa, kwa sababu mtu anakuwa akishaambiwa hivyo anaanza kuwaza hapa, nikiwa na kiasi fulani nikipeleka hapa, baada ya muda fulani nitapata tu hela, yani anawaza faida tu. So hiyo ni mindset ambayo inasababisha watu wengi sana kutapeliwa mtandaoni. Nikaribishe swali lingine kutokana na muda, swali lingine kama moja hivi zeni tufunga. Tunaenda nitauza maswali kwenye group tu nitajibu. Karibu safe safe, karibu.
Okay, habari. So, bwana, mimi swali langu ni kwamba nilitaka ni hapo nilipokuja kuzungumzia masuala ya Ethereum ya ulisema kwamba ni second, yani sarafu ya pili ambayo iliweza kuanzishwa mwaka 2012. Sasa kidogo, yani kama umenichanganya kidogo hivi kuhusu Bitcoin na Ethereum, au zote ni sarafu mbili tofauti?
Ni sarafu mbili tofauti hizo, zote ni coin, ni sarafu mbili tofauti.
Okay.
Kuna mtu mmoja ambaye anaweza kauliza swali la mwisho hapa ili tufunge.
Yeah.
Yes.
Chile,
Yes, karibu.
asante. Kwanza nakushukuru sana kwa elimu. You are the best. Asante sana. Kwanza nikushukuru kwa niaba ya watu wote, sababu naona watu wameuliza maswali lakini hakuna aliyekushukuru.
Okay. Shukrani pia boss.
Kwanza, yes. Nakushukuru sana lakini nilikuwa nakuomba kwamba fanya kidogo mazungumzo hata dakika moja mbili kama utaweza, kutokana na time limit, kutokana na utapeli, kwa sababu watu wengi sana tumeshatapeliwa mtandaoni sana, tumepoteza thousands and thousands of dollars online kwenye tradings na nini kutokana na ujinga. Recently tu umezungumza, kuna mtu aliuliza swali la msingi sana hapo nyuma kwamba unaweza ukainvest, yeah, kwamba unaweza ukainvest hela mahali alafu watu wakasema they trade for you, alafu nimependa jibu lako kwamba directly huo ni utapeli.
Ah, okay, sawa. Ngoja
Sasa nilikuwa nakuomba kwamba kama itawezekana, saidia mamia ya sisi tulioko humu tujue kwamba staili hii ya utapeli speak something about that and all that. Lakini zaidi ya yote mimi niliingia hapa kwa ajili ya kukushukuru.
Nishakuelewa.
Asante sana brother Chile.
Ah, okay, asante. Basi ndo nitamalizia pia hapa. Okay, so nawapongeza watu waliouliza maswali mazuri sana na nawapongeza watu walioweza kujoin. So naomba nikizungumzia hichi kama mwisho wakati tunaelekea kufunga. Jamani, tunapokuja kwenye issue za mtandaoni, ni issue ambazo huku utapeli jamani ni mwingi. Tunajifunza teknolojia ya crypto, lakini yenyewe pia imejaa matapeli wengi sana. Usipokuwa makini utatapeliwa. Lengo la kujifunza ni kupata knowledge. Unajua watu wengi ambao wanatapeliwa ni watu ambao hawana knowledge, yani hawana uelewa wa vitu vinaendaje, vinafanyika. Maana mtu anaweza kukufuata akakwambia hii ni cryptocurrency, wekeza huku upige hela, lakini kumbe katumia jina tu, kaita platform, kaanzia platform huko, katafuta watu wa website design, wamdesignia website, akasema hii ni Bitcoin kila mwezi 100% asilimia ngapi, kumbe ameweka jina tu. Kwa hiyo kumbe unatakiwa kwanza kukaa chini ukaielewa Hii blockchain inafanyaje kazi? Na huyu ambaye amekuja akaniambia, mbona ananiambia vitu ambavyo blockchain haiko hivyo? Kwa hiyo lazima kwanza uelewe blockchain yenyewe ni kitu cha aina gani, ni kitu ambacho kinampa pesa mtu kwa design gani, umeona? Kwa hiyo unapoona mtu anakuambia ni sehemu pa kuweka hela, kwanza unajiuliza niwekeje hela kwake, na huku kunajua crypto ni sehemu ambako mimi hela yangu nitahifadhi kwenye wallet yangu, ilibidi ili nitengeneze pesa nitanunua labda coin fulani, nitafanya trading mimi mwenyewe, umeona? Kwa mtu anapokuja kwamba weka hela kwake, it means hapo ndio umekubaliana naye, umeamua kampe hela yako, labda akakutradia kama hivyo mnavyosema. Sasa kwenye issue ya kutradia inakuaje? Ninavyosema nitapeli kwa sababu gani? Kwenye soko kuna kipindi unaweza kupata faida, labda kama mmekubaliana kwamba akipata hasara fine hiyo hela yako uloweka imeenda, labda kama umekubaliana naye kwamba akipata hasara hela yako imeenda na akipata faida, yani wewe umekubaliana na vyote hapo. Kama umekubaliana na hivyo ni sawa. So mimi nachokijua kwenye soko kwamba kuna kipindi soko huwa unaweza ukapata hasara, kuna kipindi unaweza ukapata faida, hata kama sio hasara kwa hela yote, hata kama ni kiasara kidogo, labda umeweka, kuna kipindi soko utapata hasara hata kama na ile kufix, lakini kuna kipindi soko linaweza likashuka chini muda, labda likashuka chini likakaa chini labda kwa wiki mbili, ameambiwa kwamba kila siku utakuwa unapata labda 100% kwa anakupa wewe, atakuwa anaitoa wapi kila siku? Umeona kwamba hapo kuna utapeli unapokuja kuanzia. So hiyo ni issue namba moja. Kuna issue nchi, kwa mfano kwa watu ambao wanaanza kabisa hizi crypto, mtakutana na watapeli wa aina nyingi. Yaani mtakutana na utapeli wa aina nyingi, usipokuwa makini lazima tu utapeliwe. Kitu cha kwanza mtakutana na watu watakuwa wanawafuata inbox. Mtu anakuambia nataka nikusaidie kuweka hela kwenye wallet, nipe hizo yani access, yani anakuomba access kwa njia ya kuzunguka. Umeona? Kwa hiyo unataka kuzingatia taarifa zako za kwenye crypto, kuzitunze, usimpatie mtu yoyote. Usimpe mtu access zote za wallet yako ambazo utapatiwa maneno 12 ukifungua wallet, usimpatie mtu password zako, usizimpatie mtu, usiconnect mtu amekupa link akakwambia bonyeza hapa sijui connect, usifanye hivyo vitu. Mtu ataweza kuingia kwenye akaunti yako na akaiba pesa zako zote. Kwa hivyo vitu mkutana navyo sana. Watu watakuwa wanakufuata inbox wanakwambia, hata kwenye group letu kuna watu wataanza tu na inbox. Mtu anakwambia mimi najua huu mfumo, hebu jiunge na hii, ukishaingia utaanza kupiga hela sijui ndani ya wiki. Yaani utakutana na vitu vya aina nyingi. Kwa hiyo ni kuwa makini kwa kumchunguza mtu na kujua mfumo upoje. Kwa hiyo cha msingi tu kikubwa ili kuweza kuepuka haya yote ni kujifunza kwanza, ukaweza kuelewa na uzuri kupata darasa kama hili ambao linakupa mwanga na kuweza kubainisha kila kitu, ukajua kipoje na kinafanyaje kazi. Nadhani ni njia ambayo itakuweka salama pia. Ukitoka ukaenda kutapeliwa unakuwa umeamua mwenyewe kufanyaje, kutapeliwa. Kwa hiyo ni issue, kwa hiyo kuna utapeli wa aina nyingi. Kwa mfano kuna muda utahitaji kuweka pesa kwenye wallet, unaona tunajua ili upate $1 sasa hivi rate labda ni 2800 au 2700. Mtu anakufuata inbox anakuambia mimi nauza $1 kwa 2000. Mtu anakufuata inbox anakuambia labda nauza dola kwa 2400, kwa 2300. Kwa hiyo unashawishika, unaona mbona hiki ni kiasi kidogo. Tuma hela, unatuma, mwisho wa siku unakuja unafanyaje, unapigwa. Kwa hiyo kuna njia nyingi, issue tu ni kuwa makini basi na kujua kwamba hii cryptocurrency all platform ni mfumo ambao usimpe mtu pesa, jifunze kufanya wewe. Hiyo ndio njia pekee ambayo tu itakuweka salama. Vitu vingine tutazungumza zile tunavyo. Kuongeza kwa muda wenu, recorded ya darasa ipo. Baada ya darasa nitaweza kuwatumia kama baada ya lisali moja, nitaituma kule kwenye group. So karibuni sana, kesho tutaendelea na kujifunza kama nilivyosema, fursa zilizo ndani ya crypto jinsi ukafanya. Niwatakie watu wote usiku mwema.